Dar es Salaam Net Event 2025, Nuru ya Matumaini. Karibuni tena wote katika kipindi hiki cha Nuru ya Matumaini katika afya. Na kwa haraka nipende kuwapitisha katika somo la jana ambalo tumejifunza mazingira ambayo ni hatarishi kwa watoto. Tukaona mambo mengi ambayo tunapaswa kujihadhari nayo ili watoto wetu maisha yao na afya zao kwa ujumla yawe salama. Lakini basi tuliishia sehemu fulani ambapo tulikuwa tunaongelea tulikuwa tunaendelea kuangalia mambo ambayo unapaswa kuchukua tahadhari. Kwa haraka, sehemu niliyoenda haraka haraka niweze kurudia. Moja ya pointi ambazo nilikuwa nimeongelea ni kuhusu ugomvi wa wazazi. Haya ni mambo yanayoathiri akili na saikolojia ya mtoto. Unaweza ukafikiri mtoto yeye haathiriki kisaikolojia, lakini afya yake pia inaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo ugomvi wa wazazi ni vyema ukawekwa mbali na watoto. Mnapotaka kugombana wazazi, basi angalieni hawa watoto mnawaacha katika hali gani. Baba unapotaka kumpiga mama, wale ambao Biblia haikubali hata kidogo kupigana wanandoa. Wale ambao ni wagomvi, baba unampiga mama mbele ya watoto. Hii unawaachia watoto tafsiri gani akilini? Unawafanya watoto wawe chini sana. Lakini pia wazazi wanapoachana, mnafanya watoto hawa katika malezi, katika makuzi waathirike. Lakini kuna mambo mengine ambapo ni yalisemwa sana hapa na mama wa Kaya na Familia, vitu wanavyotizama, hayo sitayasema zaidi. Kuna anachoambiwa mtoto. Mtoto wako unamwambia nini? Wewe ni bure, wewe huna akili. Akili yake inajengeka kwamba mimi sijui chochote. Kuna story moja ya bwana sasa hivi ni profesa wa upasuaji wa mifumo ya fahamu kwa watoto, anaitwa Ben Carson. Wangapi waliwahi kusoma kitabu chake? Huyu bwana ni msabato na yuko kule Marekani. Alikuwa ni mtoto ambaye darasani ni mtoto wa mwisho kabisa. Lakini kwa hekima ya mama yake ambaye siku zote alikuwa akimwambia, Ben, you are so good. Ben, you can do better than that. Ben, wewe uko vizuri na una akili, hii dunia yote unaijua. Mpaka Ben mwenyewe ni mtoto akikaa na mama ananiambia mimi naweza kila kitu, mbona darasani nakuwa wa mwisho? Lakini siku mama yake alipoanza kuweka mikakati ya kuhakikisha Ben anakuwa vizuri, akafunga TV zote, akamwekea mikakati, utakuwa unanipa ripoti unavyosoma vitabu. Ben alianza kubadilika, na sasa hivi Ben tunavyoongea anaitwa ni profesa na ni daktari wa upasuaji wa mifumo ya fahamu. Hii imetokana na mama yake Ben ambaye alikuwa anamtia moyo, mtie mtoto wako moyo. Amina. Lakini pia leo tutakuwa na somo zuri kukamilisha somo la jana ambalo linasema zijue dalili za ugonjwa kwa watoto. Mtoto wako anapougua unatambuaje kwamba anaumwa? Je, unamwelekeza msaidizi wako nyumbani kwamba mtoto ukimuona ana 1 2 3 ujue ana shida ya kiafya? Maana watoto unafahamu kama kawaida yao hawasemi. Watoto hawawezi kusema hapa panauma, hapa panauma. Kuna dalili tu atakuonyesha, na wazazi ambao wanafuatilia kwa ukaribu watoto wao watajua kwamba huyo hayuko vizuri. Ninawapongeza akina mama kwamba mara nyingi wakija hospitalini anasema nilimuona hayuko sawa, nilimuona ameanza kubadilika, nilimuona na 1 2 3. Shtuka. Hilo ni moja jambo jema sana. Shtuka, muone huyo mtoto si yule ambaye nimemzoea. Watoto ni wachangamfu.
Lakini kumbuka hili kwamba watoto anaweza akaonyesha dalili zote hizi nitakazozisema, lakini baada ya dakika 20, baada ya nusu saa ukashangaa anacheza. Hii haimaanishi kwamba amepona. Tuna watoto pale Muhimbili, ukifika wodi ya watoto, mtoto amelazwa na mama yake, lakini mama yake ndiye yuko wodini, mtoto anacheza koridoni. Ukijisahau kwamba huyu mtoto amepona, atakuchenjia, atakubadilikia na utashangaa. Kwa hiyo watoto wako hivyo. Moja ya dalili ambayo inaonyesha kwamba mtoto anaumwa, na hii mwafundishe wale wanaolea watoto nyumbani, homa. Utajuaje homa imepanda? Utamuona unavyomshika utamuona ni wa moto. Lakini pia anakuwa lazima uwe na nunua kithermometer kile, kipima joto ni shilingi 5,000 nadhani. Nunua kile, kuwa nacho ndani, ukihisi unapima. Sehemu ambazo zinakuwa katika mwili wa binadamu hasa kwa mtoto zinatoa joto nje. Maana mtoto anapopata maradhi au anapopata vimelea vya magonjwa, mwili wake unatengeneza namna ya kupandisha joto kwa sababu unaongeza shughuli za mwili. Sasa joto hili likipanda, kuna sehemu ambapo mwili unaruhusu litoke nje. Sehemu hizo ni kichwani, tumboni. Hizo ndio sehemu mbili ambazo mtoto anakuwa na joto kuliko sehemu nyingine yoyote. Sasa hakikisha ukimshika mtoto wako sehemu hizo ukaona joto limezidi hali ya kawaida ambayo unamjua, jua mtoto yuko katika shida ya kuumwa. Lakini pia kuna kikohozi. Kikohozi ni dalili, sio ugonjwa. Kuna watu ambao wakifika hospitalini na kuambia mtoto wangu ana kifua. Sasa unamuuliza nani ana kifua? Mtoto ana kikohozi, lakini kikohozi sio ugonjwa. Kikohozi ni dalili ya ugonjwa. Akiwa amepata vimelea kwenye njia ya hewa, huyu mtoto atakohoa. Kukohoa, juzi nilisema ni moja ya njia za koo kujilinda. Kama limepata vimelea, unakohoa ili mradi ukitoe kile ambacho tayari kinaathiri koo lako. Kwa hiyo ugonjwa unakuwa ni maambukizi ya vimelea. Kikohozi ni dalili. Na nikasema kikohozi kikizidi unatibu kinaendelea, tafuta namna na tiba kwa hospitali nyingine ya ngazi ya juu. Usiendelee kutibu kikohozi mwezi unatibu, umeshapewa hadi dawa za kifua kikuu, unaendelea kutibu. Panawezekana mtoto alimeza chochote na akusema. Kwa hiyo hakikisha kwamba hautibu kikohozi kwa muda mrefu ukiwa unaendelea kwenda katika level moja ya hospitali. Lakini pia tuna upumuaji. Upumuaji wa mtoto unaweza ukabadilika ukawa haraka. Ukimvua nguo unaona sehemu za mbavu zinaingia ndani. Anakuwa kama amebanwa. Hii inakuwa ni dalili pia ya vimelea vilivyoenda katika njia ya hewa. Inaweza ikawa pneumonia, inaweza ikawa shida nyingine yoyote ambayo imeathiri, ugonjwa ambao umeathiri njia ya hewa. Lakini pia pua zake ukiziangalia, huyu mtoto ambaye anapumua kwa shida, kama pua zinakuwa zinacheza, tunaita nasal flaring. Kama pua zinacheza, ujue pia hiyo ni dalili ya shida kwa huyu mtoto. Lakini pia mtoto kukataa kula. Mtoto wako umezoea anakula vizuri, ananyonya vizuri, sasa hataki. Kila ukimpa chakula, kila ukimpa hataki kunyonya. Ujue hiyo nayo ni dalili ya shida, kwamba ana vimelea ama amepata maambukizi ya vimelea. Lakini pia mtoto kukosa uchangamfu. Umezoea mtoto wako ukikaa amepita, amepita. Sasa amekaa tu, yani amezubaa tu. Shtuka, jiulize kwa nini mtoto siku zote anacheza, leo hachezi. Kulialia bila sababu. Watoto ambao wana shida ya lishe wanakuaga wanalialia bila sababu, lakini pia wanakuwa wana aibu. Mtoto ni katoto kadogo, kana mwaka mmoja na au miaka miwili, lakini kanaona aibu. Yaani kanaona aibu kabisa, akataki kuonana na watu machoni.
Hapo kuna shida. Ukifanya kidogo ni rahisi sana mtoto huyu kukasirika. Anakasirika kirahisi sana. Ujue huyu ana shida aidha ya lishe ama amepata ugonjwa fulani wa maambukizi ya vimelea. Lakini pia kulia kukiwa kwa udhaifu sana, hii nayo ni shida. Kulegea kama nilivyosema, lakini pia kutapika. Sasa kutapika ni shida kubwa sana. Mtoto wako anatapika, wewe unaenda duka la dawa, unamnunulia dawa, unampa, anaitapika. Unaenda ikifika muda tena umeambiwa mara tatu kwa siku, unachukua tena unampa, anatapika. Anazidi kulegea. Unajua watoto wanabadilika haraka sana. Muda kidogo tu unashukia unaanza kupepea. Mtoto ambaye alikuwa wa kumuokoa mapema unaanza kupepea. Tunasema kupepea, unasema ni mtoto ambaye sasa hata kupumua anapumua, unafahamu ile watoto wakiwa wanaumwa anapumua kama anaugumia. Yani hii inakufanya uwe na we mwenyewe mzazi unakuwa hauna raha, unakuwa na wasiwasi, mtoto wangu anapona. Kwa hiyo kutapika, ukiona mtoto anatapika, hii ni sababu tosha ya kumpeleka hospitali. Ikiwezekana akapate dawa za mishipa za kuzuia kutapika, na kisha achunguzwe shida iliyopelekea kutapika. Kutapika si ugonjwa, nayo ni dalili. Kumbuka hizi zinazotaja ni dalili, sitaji magonjwa. Kama tuko pamoja, punga mkono. Amina. Lakini pia kuna kuharisha. Hii kuharisha, niseme tafsiri kamili ya kuharisha ni kutoa choo, mtoto kutoa choo laini au cha majimaji zaidi ya mara tatu kwa siku, kuanzia mara tatu kuendelea kwa siku. Mtoto akipata choo laini mara moja ama mbili, anakuwa hajafikia kiwango cha kusema huyu anaharisha. Ikifika mara tatu kuendelea, ujue huyu anaharisha. Sasa basi, kuharisha ni shida ambayo inaleta kupungukiwa na maji kwa haraka sana. Tunasema kwa lugha ya kitaalamu dehydration. Mtoto anaweza akapungukiwa na maji kwa sababu tu anaharisha. Sasa kuharisha, kupungukiwa na maji kuna aina tatu. Mtoto anayeharisha afu hapungukiwi na maji, huyu ni namba moja. Kuna mtoto anaharisha afu anapungukiwa na maji kidogo, huyu ni namba mbili. Kuna mtoto anaharisha na anaishiwa maji kabisa, huyu ni namba tatu. Sasa ili ujue mtoto amepungukiwa na maji, utamuona ngozi yake inavutika kama ya mzee, na hata ukishika ngozi yake kwenye paji la uso ama tumboni, unaona inachelewa kurudi, inajivuta kwenye kurudi. Mtoto aliyepungukiwa kabisa na maji yamekwisha kabisa, utamuona ukitoa kikombe hata kama hakina maji anahangaika, anakuwa kama anataka kukipokea mpaka wengine wanalilia. Huyu jua amepungukiwa kabisa na maji. Unapompa unaona anakunywa hadi anapaliwa, maji yanaingia nje kwa sababu ananywa kwa pupa. Huyu amepungukiwa na maji. Lakini pia utaona ukavu wa midomo, huyu maji yamepungukiwa. Tiba ya kuharisha, ukiwa mtoto unaona hajapungukiwa na maji sana, hajakaukiwa midomo, hanywi maji kwa pupa au maziwa ukimpa hanywi kwa pupa, huyu unaweza ukamtibu nyumbani kwa kumpa maji ya ORS, lakini ukijiandaa kwenda hospitali ili akafanyiwe uchunguzi kinachopelekea aharishe. Mtoto aliyepungukiwa kabisa na maji, huyu ni wa kutibiwa hospitali. Tujitahidi kufahamu dalili mbalimbali. Hizi nimetaja kwa ufupi, lakini shika nyingi na uweze kumwokoa mtoto wako kabla hajafikia hatua mbaya. Usikimbizane na mtoto kwenda hospitalini akiwa tayari ameshazidiwa. Hii si sawa. Sasa basi, kwa kumaliza niseme Jambo kubwa ambalo utamsaidia sana mtoto wako, mfundishe neno la Mungu. Mtoto ambaye ameshakuwa na utambuzi, utamweka kwenye mazingira mazuri ya kiafya akiwa mtu mzima. Amina. Tuingie katika somo lingine ambalo kwa leo nitalitambulisha kwa haraka na tutalimalizia kesho. Somo hili linaitwa mafindofindo ya koo na nyuma ya pua. Wengi wamezoea kuyaita matonsils, wengi wamezoea kuyaita nyama za pua, lakini sasa leo napenda uzielewe vizuri hizi shida zinazowapata watoto. Tuna haya tunasema ni tafsiri nzuri ni kwamba usiziite nyama za pua. Nyama za pua zipo, lakini ukiona nyama imeziba pua ujue hiyo ni ugonjwa wa uvimbe na si nyama za pua. Nyama za pua ambazo tunaita mafindofindo, hizi kwa tafsiri yake zinakaa nyuma ya pua mwisho kabisa. Zinakaa mwisho kabisa mwa pua na mara nyingi zinawapata watoto ambao ni chini ya mwaka mmoja. Ni chini ya miaka 7. Inapofikia mtoto anavyokuwa, hizi zinaenda zinapungua. Na akifika miaka 7 zinakuwa zimepungua kiasi kwamba haziwezi kumwathiri tena. Hizi ni moja ya tezi za ulinzi ambazo zinapatikana katika koo la binadamu yoyote. Sasa hizi tezi ziko za aina 5 ambazo zimezunguka katika koo. Kwa hiyo ni nyuma kabisa ya koo na zingine zinaenda hadi nyuma ya pua. Zinazoenda nyuma ya pua ndio hizi zinazojulikana kama nyama za pua, lakini kiukweli haziko puani, ziko nyuma ya pua. Zile za mdomoni ambazo ziko kwenye koo kwa mwisho kabisa zinaitwa tonsils. Sasa basi, hizi zinasababishwa na nini? Hizi zinasababishwa na vimelea vya aina mbili. Zinasababishwa na bakteria, zinasababishwa na virus. Lakini kwa sababu ni tezi zinazosaidia mwili kwa ajili ya kinga ya mwili, zinavyofanya kazi, koo likipata vimelea, likiambukizwa vimelea vya magonjwa, mtoto anakohoa, mtoto amepata vimelea vyovyote, hizi ndizo zinazopambana na hivi vimelea kwa sababu ziko pea 5. Sasa basi, wakati mwingine zinapambana kama vile askari anavyopambana kulinda usalama wa raia, lakini wakati mwingine majambazi wanamdhuru. Kwa hiyo hizi tezi nazo wakati mwingine zinadhurika na vimelea zenyewe, lakini zinavyopambana wakati mwingine zinakuwa kubwa na zinajaa. Sasa hapa ndio zinaanza kuleta shida. Kwa hiyo sababu ni moja katika kupambana na vimelea, kwa sababu ni tezi za kinga ya mwili zinapelekea kuvimba, lakini wakati mwingine zinaathirika na vimelea pia, bakteria na virus. Hii inasababisha ziweze kuvimba na kuleta dalili. Zinapoleta dalili ndio sasa mtoto unaona anaanza kuonyesha shida mbalimbali, anaumwa kwa maana zimeanza kuleta dalili. Moja ya dalili ni homa, kama tulivyoona mtoto ataanza kupata homa. Dalili zingine niwakaribishe wote, kesho nitaendelea nazo dalili hizo zote moja baada ya nyingine, na sehemu nzuri zaidi ambayo ningependa kufundisha katika kipengele hiki ni athari ama madhara ya ugonjwa huu kama hujatibiwa, itakushangaza. Kwa hiyo niwakaribishe wote kesho, ukipata nafasi tenga muda wako, kama utapata nafasi ya kuja hapa, angalia katika kituo chako, lakini pia fuatilia katika mitandao ya kijamii, itakufaidisha sana na itakuondolea fikra ambazo unakuwa nazo ambazo sivyo zilivyo katika ugonjwa huu. Tumeelewana? Mungu awabariki na asanteni kwa kusikiliza.